Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mbilinge mbilinge ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii. Doto, mambo vipi?
Safi, hamjambo?
Hatujambo mzima.
Mzima kabisa. Mnasemaje nyinyi?
Tuna mengi ya kukwambia.
Wewe mwenyewe atakukuta tu. Wewe ulivyokuwa na tamaa, tuma kabisa, unaambiaga watu tuma.
Doto, subiri kwanza. Neno moja kwa Haji Manara kwa sababu tayari amefunga ndoa japokuwa ni ya kimya kimya.
Kwa Waislamu ndo sheria katika mambo ya kuhanimuni, kuvishana pete, watu lazima wawepo ukumbini. Lakini kwenye kuoa unaweza mkaoa hata watu wawili tu.
Okay.
Mwanamke na mwanamume, shehe na muozeshaji, watu wanne na ustazi, basi. Watu wanne tu ndoa inafanyika.
Okay.
Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ndio iko vile. Kwa hiyo usione watu walivyojaa siku zile katika kuvishana pete kwa jua ndio watajaa tena kwenye kuoana.
Kwa hiyo hapo tena hakuna sheria.
Hapo tena hakuna sherehe. Watu wanaoana tayari, kwa sababu pale kwenye pete tayari washakubaliana. Kwa hiyo hata wenyewe wanaweza wakafanya ndoa wakiwa wawili, wanachoma ubani tu dua basi wanajirekodi. Maisha yanaenda.
Ila nakumbuka walikuwa watu wanasema Haji mwenyewe alikuwa anataka harusi yake iwe ya kifalme, lakini tunashangaa imekuwa ya kimya kimya.
Ni ya kifalme. Uislamu mfalme si ndio unaona aje alivaa. Kama mfalme kapendeza, kavaa kanzu yake safi, kapiga panga lake pembeni, mama kavaa nguo za bei za kutaradadi zile kama vile unavyoona mfalme au malikia. Jamani, mnataka nini tena? Haji hana jambo dogo, hana jambo dogo kabisa Manara, hanaga jambo dogo. Maana kwanza tunamuona mke wake kashampa mkataba makampuni kibao. Kwa hiyo ndo upendo. Kwa hiyo tunachoomba ni dua tu wadumu. Basi.
Kwa mtazamo wako.
Wanadumu, si hata wewe mtazamo wako lazima wadumu.
Mimi mtazamo wangu naombea kheri kwa Mwenyezi Mungu, dua iwepo kwa wingi, wadumu.
Sasa
Japokuwa kuna watu wanasema hawajui kupika.
Jamani, kwani tuna wanawake wako wapishi hizi? Wapishi sinachukua hata hotelini tu, sick leave wapi?
Sawa?
Wanipikie mwaka mzima.
Sawa. Doto, nataka tumalizane na hili kwanza. Vipi hizi mbilinge mbilinge za mama mtoto wako Doto?
Yupi tena?
Si huyu aliyekuja huku mpaka kaja kushtaki.
Hamna mtu wa mjini tusikashaona sasa hivi. Yule zamani alikuwa anioni. Nashangaa sasa hivi ananiona kweli jamani. Na tuliachana vibaya, alinitupa kwenye dasbini. Sasa kidunia kwa mimi Muislamu sitaki kupiga kelele. Nimeenda nimemuuliza unataka nini? Kaleta karatasi yake, mahesabu yote amepigwa na Dida. Nimelipa.
Lile swala la kusema wewe ulikuwa humpi huduma lina ukweli?
Uongo bwana. Baada
Mbona mpaka ndugu zako wameingilia kati?
ndugu zangu tunajua sasa hivi anaonekana. Huwajui nao wale kama wewe. Wale kama wewe tu sasa hivi anaonekana. Kwa hiyo imekuwa mtimba nyongo.
Lakini tumeona ndugu zako wameingilia kati na kusema kweli haumpi huduma yule dada na alishawahi kwenda kwenu, ukamjibu dada yako vibaya.
Hawana lolote bwana. Hawana lolote bwana. Sasa kwetu atakwenda bila mimi kumpeleka. Ngoja nikuulize. Katika familia yetu kwa dada zangu waliozaliwa atakwenda bila mimi kumpeleka? Si mimi ndo nilompeleka. Hawa ndo familia yangu, hawa ndo walioniachia ziwa. Kwa hapo fafanua.
Sasa anapeleka mashtaka kule baada ya kumkosea.
Tuyaache, tumeshamaliza tuyaache. Nadhani unajua kidunia. Kwa miaka hii na mwaka huu wa kwanza wengi ni mahusiano. Kwa hiyo usishangae hata kwako yakakukuta leo unavyorudi unavyonihoji mimi hapa. Ukaambiwa hilo fulana la nani, sio ukaonekana na Romari ukapigwa. Sikuwa hata si maneno, wewe ndio utapigwa kabisa na meno utatolewa.
Doto, sawa. Asante kwa kuniombea dua hizo. Lakini nataka tumalizie. Umeshamalizana na mama mtoto wako, kiasi gani umetoa kwa?
300,000. Tusia matumizi mahesabu jamani, kwani niogope jamii?
Kwa maana hiyo Doto, mama mtoto wako hatakuwa analalamika tena ama kuja kwenye mitandao kwa ajili ya kusuluhisha swala lenu au wewe kuto kutoa huduma.
Fanya nini? Huduma yake shampa. Huduma alikuwa anapewa kabla hata kufika hapa. Huduma alikuwa anapata. Sema hapa aliona likifika hapa zitatoka nyingi. Kumbe hamna, ni vile vile. Uhalisia ule ule. Kwake yeye kaona sahihi. Na kwangu mimi sijaona hata mbaya, ni nzuri. Sikaja kujitangaza hudumiwi. Kwa hiyo kutaka msaada, basi wala haijanichafua. Nichafue vipi? Wewe hujawahi kuzaa? Una familia? Hajawahi kukukuta hata kutukanana nyumbani. Ya hapa kama ya nyumbani tumetukana na mwenzio kwa sauti, dakika mbili mmenyamaza. Kwa hiyo ndo vile vile dakika mbili watu watasahau, yatakuja mengine.
Wewe ni mtu mkubwa, unajua ukiwa unakuja kushtakiwa huko kwenye mitandao kwamba hutoe huduma, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikashuka ujue.
Hiyo si tabia zenu. Ya hamna hata kitachoshuka. Labda wewe ndo utashuka. Nyie ndo tabia zenu. Kwani mambo yameanza kwangu mimi mtoto magari hivi, mtoto wa mama Kizimkazi? Hao mambo yataanza kwa matajiri, kwa mabilionea. Chunguza matajiri wengi huko Mbezi wanaishi wenyewe kwenye magorofa yao. Na watoto tu na wafanyakazi basi. Wanyasa, wakata majani, wafunga kadaboi, shamba boy, maisha yanaenda. Ukichunguza sana ukiuliza nini anakuambia acha tusia kusema. Sasa utanishangaa mimi.
Mtoto wa mama Kizimkazi. Ila tu nikuelezeni bila kusahau, leo usiku saa 6 tunasherehekea birthday ya mama, rais wetu wa Jamhuri Kizimkazi, sawa? Si unajua tena mama 2025 anaendelea tena mitano eh?
Yeah, mama tunampa mitano ya kwake.
Tunampa tena 2020 ngapi?
Mitano ya kwake. Tunampa mitano 2025.
Jamani, hebu itikieni nitaondoka nicho habari. Mama 2025 tunampa nini?
Mitano ya kwake.
Oya. Ah, kuna uongo.
Sawa sawa. Sasa Doto nataka tumalizie kitu hapa kabla hujaondoka. Maana simu zishakuwa nyingi. Kwenye hili kuna baadhi ya wasanii nao pia wanakuwa wanakutana na mambo kama haya. Wao unawaambia nini?
Ah, wasifanye hivyo bwana, wahudumie tu wake zao.
Kuna wengine wanapelekwa mpaka polisi ujue kwa ajili tu ya kutokutoa huduma.
Basi hawajielewi hao.
Lakini Doto, mtoto yule una uwezo wa kumchukua na kukaa naye.
Si bado mdogo, mtoto anatakiwa akae kwa mama yake jamani.
Eh?
Mtoto bado mdogo anatakiwa akae karibu na mama yake.
Mm.
So miaka miwili unaweza kukaa naye mwanaume.
Lakini si wa kiume yule.
Sawa.
Na si umeoa Doto, Bi Aisha yupo?
Ndiyo biashara huko nyumbani, ngoja kidogo tufuate sheria. Akifika miaka 5 tutamchukua kwa sababu mtoto dakika 2 akutana na Miss mama, utamtesa yule malaika bado.
Na hapa wakati unatoka Doto tumemsikia mtoto anakulilia.
Mtoto anataka kuondoka na mimi, si yule tu ibilisi mwenzenu.
Ibilisi mwenzake nani sasa?
Wewe hapo ibilisi mwenzenu.
Sasa Doto yule si mzazi mwenzio? Na mzazi mwenzio siku zote anakuwa ndugu.
Wewe ngombe zawadi ya fulana ya mama Kizimkazi bwana.
Sawa.
Birthday ya mama leo. Unajua leo dunia nzima watu tunasherehekea birthday ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan au Kizimkazi. Kwa hiyo leo tunatoa mafulana haya kwa birthday ya mama, kumfurahia mama. Haziuzwi hizi. Ukikuta unauzwa umevaa mwenzio imempendeza, utashtakiwa.
Mm. Sawa Doto.
Pia shika, nimekupendekeza wewe hii hapa ya kike. Sio utapendeza kwa sababu wewe kimodo. Na wewe ndio unaongoza kuchukua kucheza michezo upate. Vaa ubadilike maana una madeni.
Asante. Maanake ni nini?
Una madeni mengi.
Sawa Doto, neno moja la kumalizia kwa mzazi mwenzio.
Kinachotakiwa tusikimbiliage sana kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kuna wazazi, kuna wakubwa, sawa?
Mm.
Kuna sehemu za sheria. Lakini aliona labda unafuu, lakini kwake naye imemharibia. Sawa? Kaonekana huyu hafai. Kama kuna mtu anataka kujiweka tena pale akae, una huyu ana mdomo.
Mm.
Kama mjanja wa mjini, mtoto wa mama Kizimkazi kamleta hapa, mimi si ndo atanipeleka kabisa sehemu isiyohusika. Kwa hiyo yeye ndo kajaribia, sio kwangu mimi. Mimi ni mwanaume, mimi naruhusiwa kuwa watano akiwa wanne watano, ni Muislamu.
Baadhi ya
Wala hazishuki, haliwezi kutokea jambo hilo. Hao wenyewe wanaotuajiri ndo majambo hayo yanaongoza kwenye manyumba yao. Au unaona matajiri wote wana maapartment, wana maduka ya kifahari, sijui wanafanya mabiashara makubwa kwenye majumba yao, ndo yanaongoza hizo changamoto, sio kwa Doto Magari. Hata sasa hivi ninavyoongea, kazi wengine wanadondoshana magorofani huko, wanatoleana mabunduki huko, maneno mazito na watoto wapo. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la kawaida tu kwenye dunia. Sawa. Hakuna kigeni. Na sio kwangu mimi, mtu yote lazima akutane navyo vitu hivyo. Riziki ikishaanza kusogea.
Kwa maana unataka kuniambia hichi kilichotokea kwa sababu baada ya yeye kuona umeanza kuwa mkubwa.
Na alikuwa nione, aliniambiaga babu sifai. Unaona hata pale nilivyoingia nikamwambia mjukuu wangu upo, alinitaga babu.
Doto sijaelewa alikuita babu ilikuwaje kwaje?
Alinitaga babu.
Yaani kipindi kipi?
Si sina kitu, nimechoka.
Kipindi alichokuwa anakuacha.
Hali yangu. Wewe mzee nini? Achana mimi, wewe mzee, mimi bado mtu. Si ulimsikia hata pale kaongea, wewe ni baba yangu.
Mm.
Lakini leo kaniona. Kweli Mungu angekuwa anakupa ajira na vyeti.
Ila ni kweli mlikuwa mnatoka na ulimwambia.
Kweli kweli.
Kwa sababu sasa mule ndani watu.
Wewe ukiona mwenzio mnaambiana mzae, si mnalala tu mnaamka mtoto kaja.
Wewe haukumwambia.
Wewe kwa mtu anaweza kuambia mzae sasa hivi kwa shida uliokuwa nayo.
Hapana.
Sasa
Mikopo yote hiyo bado
kumbe unanijua, unamwambia mwenzio mzae.
Bahati mbaya yule mtoto ndo